وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sheikh Fadil rahimahullahu kwenye kitabu chake hichi ambacho kimepata umaarufu kwa jina la Al-'aalam ametufahamisha kwanza kuhusiana na viumbe, na hili ni maarufu mbele ya wanawazuoni wa tauhidi. Hata Al-Imamu Nasafi ameanza kwanza kuzungumza kuhusiana na viumbe, ndipo akafahamisha kuhusiana na muumbaji, na ndivyo inavyotakiwa kutafakari kuhusiana na viumbe ili tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dalili za kiakili. Baada ya kutufahamisha kuhusiana na viumbe na vigao vya ulimwengu kwa sehemu na kwa sifa, ametufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na viumbe, hafanani na vilimwengu, na akataja baadhi ya aya kuhusiana na hilo. Baada ya hapo amesema sasa Sheikh Fadil rahimahullahu ta'ala, fahadhihi alayatu kulluha tanfi anillahi almithla, basi hizi aya zote zilizopita zinamkanushia Mwenyezi Mungu mfano. Zile aya tulizozisoma, laisa kamithlihi shay wa lam yakul lahu kufuwan ahad fala tadribu lillahi al-amthal walillahi al-mathalu al-a'la hal ta'lamu lahu samia. Hizi aya zote hizi zinatufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. Idhan, hivyo basi, Allahu laysa bijuz'in min al-alami al-ulwi al-kathif, Mwenyezi Mungu si sehemu ya ulimwengu wa juu mgumu. Walaysa bijuz'in min al-alami al-ulwi al-latif, wala si sehemu ya ulimwengu wa juu mlaini. Walaysa bijuz'in min al-alami as-sufli al-kathif, wala si sehemu ya ulimwengu wa chini mgumu. Walaysa bijuz'in min al-alami as-sufli al-latifi, wala si sehemu ya ulimwengu wa chini mlaini. Wala yushbihu shay'an minha, wala hafanani na chochote katika hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa vile hafanani na chochote, basi ye Mwenyezi Mungu si ulimwengu wa juu wala si sehemu katika ulimwengu wa chini. Yaani ye Mwenyezi Mungu hayupo kwenye ulimwengu wa juu wala hayupo kwenye ulimwengu wa chini, kwa sababu ye si kilimwengu, si kiumbe. Na ye Mwenyezi Mungu kwa vile yeye hafanani na chochote, basi ye Mwenyezi Mungu si kitu ambacho inawezekana kukamatika wala si kitu ambacho haiwezekani kukamatika, kwa sababu ye Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. Sheikh Fadil amekusudia kwa maneno yake haya kutufahamisha kwamba Allahu mawjudun bila makanin wala jiha, Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande, kwa sababu ye Mwenyezi Mungu si kiumbe. Viumbe ndivyo ambavyo huwa vipo kwenye sehemu ya juu au sehemu ya chini. Viumbe ndivyo ambavyo ni katika vilimwengu vya juu au vilimwengu vya chini, ni katika vilimwengu vinavyokamatika au vilimwengu ambavyo havikamatiki. Ye Mwenyezi Mungu hafanani na chochote kwa namna yoyote katika namna za kufanana. Laisa kamithlihi shay'un, hapana kama yeye chochote. Yeye yupo bila ya kuhitajia mahala wala upande. Kama alivyokuwepo kabla ya kuumba ndivyo alivyo baada ya kuumba. Na amekusudia Sheikh Fadil rahimahullahu kwa haya aliyotufahamisha katika darsa zilizopita ambayo tumeyazungumza kwamba Allahu laysa hajma wala yusafu bisifati alahjam, Mwenyezi Mungu siyo umbo, siyo kiwiliwili, wala hasifiwi kwa sifa za viwiliwili. Hili ndilo ambalo amekusudia Sheikh Fadil rahimahullahu kutufahamisha, ndipo akaanza kutufahamisha kuhusiana na ulimwengu. Anasema Sheikh Fadil rahimahullahu baada ya kutufahamisha hilo, falnahdhari i'tiqada alwahabiyati, basi tujihadhari na itikadi ya mawahabi alqailina, Wenye kusema inna Allaha sakinu samaa, wao ndivyo wanavyosema hivyo, eti hakika Mwenyezi Mungu ni mkazi wa mbinguni. Tujihadhari nao. Walqailina, na wenye kusema innahu sakinun ala al-arshi, utawasikia wanasema hakika yeye ni mkazi wa juu ya arshi. Baadhi ya wakati wanasema yupo mbinguni, baadhi ya wakati wanasema yupo juu ya arshi, na ilhali mbingu na arshi ni vitu viwili tofauti kama ambavyo tumeshasoma katika darsa zilizopita. Fa innahum bidhalika, kwani hakika wao kwa hilo, kwa kusema kwao Mwenyezi Mungu yupo mbinguni au kwa kusema kwao Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi, jaaluhu juz'an min al-alami al-ulwi, wanakuwa tayari wamemjalia Mwenyezi Mungu kuwa ni katika ulimwengu wa juu. Yani tayari watakuwa washanasibisha kwamba Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa vilimwengu ambavyo vipo juu, ni miongoni mwa viumbe ambavyo vipo juu. Washabahuhu bisamawati, na wanakuwa tayari wamemfananiza na mbingu, kwamba mbingu ni katika sehemu ya ulimwengu wa juu na Mwenyezi Mungu ni sehemu katika ulimwengu wa juu kwa madai yao. Wama fiha kalmalaika, na vilivyo ndani ya mbingu kama vile malaika, wanakuwa washamfananiza Mwenyezi Mungu na malaika, kwa sababu malaika nao wapo mbinguni, malaika wanaizunguka arshi na juu ya arshi kuna kitabu. Wama fawqaha kal arshi wal kursi, na wanakuwa tayari wamemfananiza Mwenyezi Mungu na vilivyo juu ya mbingu kama vile kursi na arshi. Maana yake mtu ajitahadhari, atahadhari kumfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Asisahau mtu kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
فلا تضربوا لله الأمثال.
basi musimpigie Mwenyezi Mungu mifano, musimkisie Mwenyezi Mungu kwa viumbe. Kila kiumbe hapana budi kuwepo sehemu, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwepo wake ni bila mahala wala upande. Hii ndio aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na insha Allahu tutaendelea kusoma kitabu hichi cha Al-'aalam na kuzisoma dalili juu ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo bila mahala. Ni vipi atatuelezea Sheikh Fadhil rahimahullahu baada ya kutuelezea kwamba Mwenyezi Mungu yupo bila mahala? Ni zipi hizo dalili ambazo atatuelezea? Insha Allahu tutalisoma hilo kwenye darsa ijayo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.